Hapa na kama unavyoona mashabiki ni wengi sana, na kwa upande huu bwana, kwaje?
Oh, shwari kabisa.
Nataka kunikimbia au vipi?
Hamna.
Mambo sio poa bwana. Hebu niambie kwanza. Uko fresh?
Mimi nipo kama dege la jeshi, kama unavyoona Yanga itangaa, msimu umeanza,
Hebu geuka hivi kwanza.
tumebeba ubingwa, Yanga bado ya moto. Sasa unaniambiaje kwamba niko poa? Si tuko poa kama jana na juzi, ndugu yangu. Wewe unatuuliza tuko poa wananchi, rafiki yangu. Waulize Simbilisi wako poa, ambao mpaka sasa hivi hawana hata jezi.
Wametoka Misri kuenjoy maisha wale.
Na walikwenda Misri kujificha kwenda kupigwa. Mechi ya kwanza amepigwa goli 12. Yaani amekula timu nzima na kocha juu. Mechi ya pili wamekula goli 2. Kumbe walikwenda kule kwenda kujificha. Habari zao tunazo. Na habari tulizokuwa kule walikuwa wanapigana kocha na wachezaji. Kwa ndio maana akaamua kwenda kujificha.
Tuendelee kushuka chini pale kwanza, ili tuongee vizuri zaidi. Tuwapishe watu waendelee kupita hapa ambao wanaingia uwanjani ili tuongee mengi zaidi, kwa maana ya kwamba hatujaonana siku nyingi sana tangu ligi imemalizika mpaka sasa hivi hatujajua ambacho kimeendelea. Ulikuwa wapi? Hali imekuwaje mtaani huko? Msimu umerejea, msimu mpya umerejea. Bwana Mzee Utopolo, wewe hili jina limeanzia kwako bila shaka. Jina la Mzee Utopolo limetokea kwako na likatumika kuwafedhesha Yanga.
Ya.
Ulijisikiaje?
Mimi mwenyewe nilisikia vibaya, lakini mwisho wa siku anasema, unajua mtu siku ya kwanza akitamka unaweza ukamwona kama ametoka upande wa pili, lakini mwisho wa siku kadri siku zinavyozidi kwenda, wanaona kwamba huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo yale mambo yalishaishaga kitambo, ndio maana unaniona muda wote Yanga inavyocheza. Mimi nashindaga mechi za kwenda mikoani, lakini taifa, taifa ndugu yangu, mimi lazima nifike, iwe alfajiri, mchana, usiku, lazima nije. Na mimi niwaambie kitu, unajua kuvaa jezi alafu ukaona umemaliza kwa we ni Yanga. Inatakiwa mwana Yanga au shabiki yoyote wa timu, inatakiwa timu inapocheza lazima uje uwanjani. Yaani wewe unavaa jezi alafu upo mtaani. Yaani sio sana mtu anakuambia kaoga alafu mjini hajaenda, au kaoga kavaa suti alafu kalala ndani. Why? Inatakiwa uje utoe sapota uwanjani, kwa sababu unavyokuja kuleta sapota uwanjani, yani hata yule mgeni ambaye umemwalika anavyokuja kuangalia mmejaa kwa wingi, anapata mtetemko, mnamfunga kwa kelele za ushabiki tu. Unaona bana?
Leo Vipers mnao kibaruani, lakini ndani ya Vipers kuna mchezaji ambaye Simba wanamtaka, Manzoki bwana. Na jana huyo huyo Manzoki kakutana na rais hapa Hersi. Imekupa picha gani na nini umeona?
Bana, kwanza usitaki kunivunja mbavu. Unajua nyinyi waandishi wa habari mnadanganyika sana. Unajua wale wamekaa cha kubanga ujue. Hivi kama mtu kontena limemshinda la kwenda kugomboa bandarini, atamweza huyo Mazoki?
Kocha lipi leo?
Kontena la jezi, niambie Simbilisi wapi kazindua jezi? Unaona hata uzinduzi wao kuzindua ile wiki ya Simba, unaona ilikuwa cha kubanga cha kubanga. Amezindulia Zakiem pale kwenye vumbi. Yaani kama ni shughuli unaitwa pira la nani, muziki wa kigodoro wa mtaani. Mimi nimezindua Serena Hoteli. Unaona ni jinsi gani mimi tofauti mimi na yeye. Sasa mimi nawaambia wana Simba, nakuja hadi hapa. Mimi kama Mashaka Kapingo, Simbilisi wakija na jezi mpya siku ya Jumatatu hapa hapa waje na jezi mpya. Kila mwana Simbilisi naomba tarehe 13 andai 20,000 20.
Kila mwana Simbilisi.
Kila mwana Simbilisi andai 20,000 20. Ile jezi ambao wameibandua SportPesa kaeka mbeti. Ndio ile ile wanakuja kuendeleza msimu uliopita. Hawana jezi mpya. Eh bwana, kingine huyo Mazoki akitua Simba, achezee Simba. Leo, kesho, kesho kutwa nione Mazoki atua Simba kwa mkataba kasaini. Sasa kila mwana Simba tarehe 13 naomba ndai 20,000 20. Simba ana hela.
Kwa hiyo una ahadi 40,000 40,000 kwa kila mwana.
Mohamed 40,000 40. Bwana, sasa hivi Babla mwenyewe katangaza, anakwambia wananchi sio mpaka serikali kwa ajili. Simba wenyewe sasa hivi anaajiri watu kule. Unajua wanaajiri kwa nini? Kama una pass, kinachotakiwa pass tu. Wewe chomoka kwako una pass nyumbani kwako, nenda Simba pale unapata kazi. Hey, sasa hivi unajua hii SportPesa haitoki kwa kubandua kwa mkono, lazima uinjike pass hapa. Ndio anabandua SportPesa. Kwa hiyo sasa hivi kule Simba kuna kazi. Hey, unaona? Unaona shughuli. Hey, unaona shughuli. Hey. Unaona shughuli imezaminiwa na CRDB benki. Unaona? Ukitaka ujue kwamba mimi ni mtu wa kazi, angalia Yanga alivyobeba kombe la Golden Denifu. Putin, unavyomjua wewe Putin wa Urusi, anakwambia tangia azaliwe hajawahi kuona timu inaleta gari la milioni 200 kubeba kombe. Ni Yanga peke yake. Hey! Hey! Na wakati wale Simbilisi wamebeba makombe 4 mfululizo. Mwenye Mjumbe wa nyumba kumi hajui kama Simba kabeba ubingwa. Wakati huo Simba muulize makombe yale alikuwa anakabidhiwa na waziri gani? Alikuwa anakabidhiwa pale nani pale wale Ruangwa, alikuwa anakabidhiwa na waziri wa misitu. Na wakati huo alikuwa anatoka na kombe kule, alikuwa anabeba kombe lile kwa Fiat, alikuwa anabeba na Kenta. Na wakati mimi nimebeba gari la Umoja Mataifa. Siku ile matangazo yalikuwa yanarushwa na BBC, yalikuwa yanarushwa na Deutsche Welle. Wakati Simba hata hicho kiredio kinachoishia Kibaha wameshindwa kuwatangaza Simba bingwa. Alafu naambia mbebe Amazon. Na wakati huyo mdhamini wao Mo sasa hivi alikuwa kwanza alikuwa anaidhamini Simba. Alivyoona anafilisika akaenda kuuza bodaboda Vingunguti. Akawa anauza bodaboda. Hakuna bodaboda zikutoka za Mo hapa. Hazikutoka bodaboda za Mo hapa. Alivyotoka kule akawa anauza Fiat Vingunguti. Tata pale Vingunguti kwa hapa wanauza Fiat Tata. Alivyotoka hapo, alivyoona Yanga kabeba kombe la Golden Nif, kaisusa la timu. Sasa ameanzisha mpira Masumbwi. Ndio alikokimbilia sasa hivi. Sasa wewe unaambie Amazoki aenda Simba, kila mwana Simba ndai 20,000 20. Na mimi nimemwambia Vipers leo nampiga chuma mbili. Na hii mechi ya tarehe 13 kama Simbilisi msimu huu aja nimempiga kwenye ngao ya jamii, nimempiga kwenye matumaini kwenye FA, mechi kwenye ligi kuu katoka sare zote mbili, na wakati huo ndani ya misimu minne mimi nilikuwa nachukua point 3 kutoka kwake. Sasa kipindi hicho Simba ile ilikuwa imechangamka, ndani ya wiki karibu wiki mbili zima walikuwa tayari washazindua jezi. Sasa hivi amekaa hivi hivi hivi, hawana jezi hata moja. Piga pesa, naenda kumzibua kaka, mimi naenda nazibua na gumi tarehe 13.
Bwana, wewe una jezi mpya vipi?
Ehe, baba, unajua usione mimi nipo hapa nimefuria, lakini jezi sio ndio unaoleta uwanjani. Kinachotakiwa hamasa. Hii jezi najua kule GSM zimejaa hivi. Kwa hiyo najua katikati hapa mambo yakikaa sawa naweza kwenda kununua jezi mpya. Na ndio maana hata sasa wengine ukienda huko kwenye mtaani utamkuta kavaa jezi mpya, lakini anaangalia mpira kwenye kibanda. Na wakati anashindwa kuja kutoa hamasa kwenye timu yake, yeye anabaki kushangilia. GSM kaleta kombe zuri, kaleta wachezaji akina Big Lima kutoka Newcastle, ameleta gari wameiona ambayo hawajawahi kuiona duniani. Wanabaki nashangilia mtaani, wanajua hela inatoka hivi. Waje uwanjani watoe sapota. Unaona mimi mambo yakikaa sawa utaniona na uzi mtu. Siku mbili hizi. Unaona? Na ndio maana
wanasema uzi unajua una nyumba nyumba kwanza.
Na ndio maana nimeanza kuonyeshea hapa. Unajua Yanga anatengeneza kitu kinachoendana na uhalisia. Baba, naanza na hii ya zamani. Eh bwana, sisi tuna watu na timu yoyote lazima ina watu. Ah, si watu hao. Kuna mnyama hapa. Hapa kuna mnyama. Sasa nageukia hapa. Unajua siku zote ukiwa unafanya kazi sehemu au kwenda kuomba kazi sehemu, lazima uweke saini. Ndo saini hizi. Unaona saini? Huyu kwa saini akiwa Yanga, huyu kwa saini wakati Saido anakuja, huyu amesaini wakati Yanga inadhaminiwa na SportPesa. Kwa unaona hizi saini za wachezaji ni mambo halisia. Ukija ile yenye inatoka hapa inaonyesha tawi la Kariakoo, tawi la nyumbani kwetu Majoe, tawi la Gongo la Mboto. Si uhalisia, timu zina matawi au hamna timu yenye matawi? Ukija kwenye jezi lenye watu, binadamu yoyote atazurula kote, hata kuku mwenyewe atazurula kote. Ikifika usiku ndani ya nyumba lazima ingie. Hao Simbilisi wenyewe mbona wao wameweka kwenye jezi yao mwo kiberiti, mwo juisi, mwo kopo? Mbona ikifika usiku waende kulala kwenye makopo? Mbona anarudi kulala kwenye jezi zetu? Lile daraja tuloliweka, daraja ni kiunganishi kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ile. Sasa wana Simbilisi tunakata daraja la Kigamboni tuone watavukia wapi. Sisi tunatengeneza vitu vya uhalisia. Mbona wao wameweka bichwa la Simba, wao wanyama wale? Mbona binadamu? Hebu waache kuwadanganya watu.
Eh bwana, shukrani sana. Umeongea mengi sana mchezo wa leo, ahadi zako hakikisha unazitimiza bwana.
Hii hapa akamate. Amazoki akitua Simba na watazama kabisa. Nyinyi Simbilisi jinsi mlivyofuria. Amazoki akitua Simba, asaini Simba tarehe 13 mnidai 20,000 20,000. Kingine. Nyinyi Simbilisi mpaka sasa hivi mmefuria, mmeshindwa kugomboa vijola vyenu. Eh bwana, mkitoa jezi mpya mkivaa hiyo siku ya Jumatatu hiyo, na nisikia tarehe 8 ni siku ya wakulima. Wanakuja kuidhinisha wakulima hapa. Wakikuja kuidhinisha siku yao ya wakulima, wakivaa jezi mpya tarehe 13 siku ya Jumamosi, kila mwana Simbilisi anidai 20,000 20. Wamefuria.
Baba, nakuja kuendeleza nilipoishia.
Pamoja sana.
Bwana, poa poa.
Katazame mpira kwanza bana.
Bwana, poa poa.
Ingia ndani. Bana, hayo ni maneno ya mzee wa Utopolo akiwa amesema kwamba aliongea maneno ya mzee wa Utopolo na Legina baada ya kuona kwamba kila kitu kinakuwa kimekwenda sawa na sasa amemaliza kila kitu, hasira zimeisha, Yanga kama kawaida sio Utopolo tena. Unavyoona mashabiki hao ndio wanavyozidi kuingia uwanjani wakiwa wamejaa na furaha tele, lakini pia burudani zinaendelea na ndani huko nakwambia tu hapa ni nje tu ya uwanja, lakini ndani ya uwanja bwana, kuna show kubwa zimeandaliwa kule kina Mimi Mars na wasanii kibao watatumbuiza humo ndani kuleta burudani na hamasa nzima kwa mashabiki wa klabu ya Yanga.